Obugo inafanana kwa asilimia kubwa, Afrika inafanana.
Mm.
Kama ni swala zima la rushwa, basi ni Afrika nzima.
Mm.
Hii ya kuteua teua viongozi, bandika bandua, weka huyu weka yule, kwa sababu pengine ya uchama na nini, hiyo ni Afrika nzima.
Mm.
Na ni kweli ndugu yangu Obugo kwamba kazi pekee ambayo inatufanya tunateua teua viongozi mara kwa mara ni kwa sababu tu hatuna mipango inayoeleweka. Labda pengine umezungumzia kwamba swala la katiba mpya ni swala muhimu sana, lakini mimi nasema kwamba katiba hiyo basi iwe ni katika muktadha wa Kiafrika zaidi, isiwe katika muktadha wa mambo ya mataifa ya magharibi. Na wanasema Obugo kwamba
Unajua nini? Mm.
katiba mpya sio swala la upinzani peke yake.
Mm.
Katiba mpya ni swala la Watanzania kwa ujumla.
Mm.
Lakini pia vile vile unaweza kuwa na katiba mpya hivyo hivyo, lakini usimamizi ukawa ni mbovu, kwa sababu wanasema hata katiba hii iliyopo ni katiba sio mbaya sana, ni nzuri, isipokuwa ni kwamba hatujaitumia hata kwa 5%. Hii katiba yetu haijaitumika vizuri, tukajua mapungufu yake mengi yako wapi.
Unajua mko?
Lakini kabla sijakupa muda Santiago nani Obugo,
Mm.
nimesema nataka nirudi kule na Niger na Gabon, maana ni mifano tosha. Mambo yote ambayo umezungumza kuhusu mikataba hii ya bomba la mafuta, mikataba hii ya bandari, anayepinga ananufaika, anayekubali ananufaika, anayesema bandari yetu inauzwa au isiuzwe yuko sawa, anayesema hapana tuwekezaji ndio kila kitu, naye yuko sawa, kwa sababu wote hao ambao tunawataja hapo kulingana na maelezo yako wewe Obugo, wote hao ni wanufaikaji wakubwa sana.
Eh.
Swala lingine ambalo umelizungumza, umezungumzia juu ya kwamba mimi najaribu kukupa muhtasari wa kile ambacho umekizungumza wewe Obugo ili watu waelewe.
Mm.
Swala lingine ambalo umelizungumza, umezungumzia swala zima la kujuu ya mapinduzi kwamba yana tabia ya kujirudia rudia. Elimu ambayo nimeipata hapa ni kwamba ukipanda, yaani ukishapanda hiyo mbegu ya kupinduana pinduana, basi hiyo mbegu inaweza ikaendelea kuwepo kwa kipindi kirefu. Ndio maana mataifa mengi sana mapinduzi yamekuwa yakijirudia. Tumeona Kongo, tumeona na Nigeria wao mpaka
Na hata Nigeria na Cameroon wako mbioni.
990 na miaka mpaka mwaka 2000 ndio Nigeria kumekuwa na utulivu angalau. Ukienda Kameruni huko kwa kina Paul Biya, naye aliingia kwa njia ya mapinduzi, jirani yake Equatorial Guinea mapinduzi. Hata hapo Gabon ambapo tunapozungumzia mapinduzi ya kwanza 67, mapinduzi mengine akaja tena akaongoza miaka 42. Kwa hiyo mapinduzi ya kujirudia, ndio maana hata jirani yetu Rwanda tuna mashaka kwamba wasimame waangalie wasije kaanguka, huenda hiyo hali ikaja ikajitokeza miaka michache baadaye kama watu hawatakuwa makini.
Eh.
Swala lingine ambalo umelizungumzia ni kwamba mapinduzi ya Gabon ni moja ya mapinduzi ambayo ni ya kipumbavu sana. Moja ya mapinduzi ambayo ni ya kijinga sana ambayo hatukuwahi kuyashuhudia. Kwa sababu okay, ule jamaa amekaa madarakani miaka 14, yeye na baba yake wamekaa miaka 56 jumla, mmoja 42, mmoja 14, jumla 56, Omar Bongo na Ali Bongo. Na pia sasa hivi kaingia huyo binamu yao ambao ni wale wale. Umesema kwamba kulingana na kauli ambayo amezungumza Vladimir Putin ya kwamba Afrika ni cemetery, kwa maana kwamba Afrika ni sehemu tu ya maziko kwa viongozi wa Afrika. Wanaiba mali ya Afrika, wanakwenda kuhifadhi huko nje kwenye Swiss Bank huko, ama Swiss Credit Bank ama Republican Bank ama American Bank, kwenye mabenki ya huko Ulaya. Mwisho wa siku kama ulivyosema kwamba viongozi wetu wana mapresha huko, wana ugonjwa wa moyo, wana sinini. Wakishakufa zile mali zinabaki huko Ulaya. Kwa Afrika ni sehemu tu ya maziko kwa viongozi wetu, angali rasilimali zao ama na mali zao nyingi wanaficha huko nje, Na tumeona kwa viongozi wote ambao wamekaa madaraka, wengi wengi, karibia wote Afrika nzima, viongozi wetu wana pesa wameficha Ulaya. Ni viongozi wachache sana, kama sio watano basi ni 10 ambao hawajaficha pesa zao Ulaya, ila karibia wote wameficha pesa zao Ulaya. Lakini jambo lingine ambalo umelizungumzia ndugu yangu Obugo, umekuja kugusia tena habari za makampuni, lakini mimi nina wazo kidogo hapa kwamba huu uwekezaji au hii mikataba ambayo inasainiwa Afrika nzima, inasainiwa Afrika nzima. Na shida kubwa aliwahi kuzungumza Mobutu kuku yule Mbengo wa Zambanga kwamba wanasiasa ndo wanaosababisha umaskini barani Afrika. Na hii mikataba yetu unayoiona sio tu Tanzania, unakuta hata Kongo, hata wapi Afrika nzima, isipokuwa ni kwamba wenzetu mataifa mengine huko wananchi wao hamna wanachokijua. Kama ulivyozungumza, kama Kongo pale Kinshasa, kuna watu wanaishi pale Kinshasa hawajui kama hata kuna magaidi maeneo fulani, hawajui hata kama kuna Kisangani huko ama Goma ama Kivu huko kuna ugaidi unaendelea, hawajui chochote. Na umezungumza swala zima la kwamba huyu Felix Tshisekedi, swala zima la kwenda Goma. Mimi nikwambie tu sio Felix Tshisekedi, ni kwamba Felix Tshisekedi anaweza akamaliza muda wake asifike Goma, ama asifike Beni, ama asifike kwa sababu tu ya miundombinu na usalama wa maeneo hayo ni mdogo sana. Na Kongo kama Kongo mbali na ukubwa wake wote ule, ina msitu mnene wa pili kwa ukubwa duniani, lakini Kongo pia kuna makampuni pale zaidi ya 6,000 kutoka huko upande wa magharibi. Sasa je, Kongo pia inahitaji mapinduzi? Ukasema hapana, sio kila mapinduzi yanakuwa na lengo la kuleta mabadiliko. Ndio kwa kauli yangu ya mwanzo kabisa kwamba ndio mapinduzi mengine ni wao kwa wao, kwa sababu tu wanatafuta ulaji kama ulivyosema, unakuta fulani anatafuta ulaji na wewe pia wale kidogo, kwamba huu mwezi kala kidogo, sisi hapa tutakula lini? Basi anapinduliwa mmoja, wanakula wengine, anapinduliwa wanakula wengine. Huu mchezo umefanyika sana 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 Nigeria, sana Kongo na maeneo mengine, wa kwamba mbona hao wamekula afu sisi hatujala. Nakumbuka mapinduzi waliomuondoa Robert Mugabe madarakani 2017 kama sikosei. Robert Mugabe waliingia vijana wake ambao aliwalea, wakina Mnangagwa, wakina Emerson Chiwenga, hawa ndio walioingia madarakani, ni wale wale, ni wale wale tu. Sasa unategemea mabadiliko gani Zimbabwe wakati wanaoongoza ni vijana ambao wamelelewa na Robert Mugabe, wamekulia kwa Mugabe, wameandaliwa na Mugabe kwa miaka yote, kwamba ngoja sasa naye huyu mzee apumzike na sisi angalau tupate ulaji. Ndio akina Emerson Mnangagwa, wakina Mnangagwa na akina Chiwenga, Constantino Chiwenga. Sasa sio kila mapinduzi yanakuwa na lengo la kuleta mabadiliko. Ndio hoja yako kubwa na ndio hoja yangu mimi ambayo nimeizungumzia jana kwamba mapinduzi mengine ni ya kipuuzi tu, ni matapeli ambao ama wahuni tu ambao wanaamua tu kuingia madarakani na kufanya mambo yao wanavyotaka wao. Ndugu yangu Obugo, nikakuuliza kwamba nini kifanyike sasa, maana umezungumza mambo mengi sana. Nini kifanyike hapa bana Afrika? Umekuja na hoja kwamba Afrika tumelaaniwa. Tunalaana. Sijui umejaribu kuchukua vifungu vya kwenye Biblia kwamba sisi wa Afrika ni watu ambao ni wakulaaniwa. Lakini pengine nikakuuliza tena Bwana Obugo, sasa unafikiri sasa itachukua miaka mingapi ili yote hayo unayoyazungumza ili tuweze kufika parefu zaidi? Hoja ambayo umeitanguliza ukasema kwamba ni kama vile miaka 100 ndio huenda Afrika ikakaa sawa. Ukasema Afrika sio kwamba ipige hatua, tunapiga hatua lakini tuko very slow, yani tunaenda taratibu sana, taratibu sana. Lakini kuna hoja nyingine ambayo ulijaribu kuizungumza ambayo mimi nikakwambia kwamba Marekani, ukasema Marekani wametumia miaka 200, lakini nikakwambia mimi watumwa wamejenga Marekani kwa miaka 450. Ukaniambia ndio, lakini Afrika na tabia za ajabu. Ulitoa mfano watu wa Kongo mwanzoni kabisa Kwamba mpe hela, mpe mwanamke, mpe chakula, atasahau majukumu yake yote. Nadhani hiyo ndo sifa ya Waafrika wote tulivyo. Na hoja nyingine ambayo umezungumza ukasema kwamba tatizo la viongozi wa Afrika ni kwamba sisi kwenye milioni 1 600,000 unakula kwa njia ya starehe, alafu 400,000 ndio unapeleka kwenye uwekezaji. Ukatolea mfano wa wazungu wenzetu kwamba kwenye milioni 1 800,000 kwenye uwekezaji, alafu hiyo 200,000 hiyo ndio atakayoitumia kwenye mambo mengine ya starehe na vitu vinginevyo. Hii ndio Afrika yetu sisi ambao tunaishi, mtaalam Obugo. Sasa tumeona Afrika imevamiwa, na Afrika sio kwamba tupo katika ukoloni mambo leo, hapana. Afrika tupo kwenye ukoloni saa kamili, yaani huu sio ukoloni mambo leo, huu ni ukoloni kamili, kwa sababu kama unaweza ukaona Mfaransa anaweza akagoma kuondoka katika ardhi ya watu ambaye yeye mwenyewe hahusiki, sio babu yake, yeye pale ni mwekezaji, lakini amegoma kuondoka pale Niger. Amepewa siku 30 amegoma, kapewa masaa 48 amegoma, kapewa siku 3 amegoma kuondoka. Sasa unajiuliza ndugu yangu Obugo, ni kwamba hawa viongozi wa Afrika wanawaabudu wazungu, wanawaogopa wazungu au ni nini hasa mpaka wananchi wameandamana kwenye ubalozi pale, fanya vurugu, lakini ubalozi amegoma kuondoka, na Mfaransa ameendelea kuchimba mkwala kwamba hataondoka na hatuwezi kuondoka kwa sababu uongozi uliopo madarakani ni uongozi wa kitapeli, sio uongozi wa kidemokrasia, au makamanda ni wahuni. Na akasema kwamba isingekuwa Ufaransa kusingekuwa na Afrika Magharibi, kana kwamba Mfaransa amefunga ndoa ya milele na mataifa ya Afrika Magharibi, amegoma kuondoka mazima mpaka sasa. Obugo
Iko hivi kwamba balozi akigoma kuondoka, hiyo sio tatizo.